Baada ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Nathaniel Kapela kumnyang'anya adui nafsi na nyota aweza kuwa anazitumia na kurejeshewa sasa huyu mtoto. Baada ya kurejeshewa nikamuuliza swali, na hili swali kwa nimeulizwa na wasikilizaji. Je, toka umetoka huko kabisa hakuna waliokuja kushawishi bwana, sikia nikwambie, kwa nini unaondoka, umeenda huko, ona sasa, ona sasa hivi, ona kile, ona kile. Unajua shetani alivyo mwongo, na nikamwambia shetani ni mwongo kweli kweli. Shetani anaga ukweli, na ukiwa kwake na utakuwa mwongo tu, na utakuwa na ukweli, kwa sababu tabia ya shetani toka mwanzo ni uongo na baba wa uongo. Nikasema hivi ni kweli hamna anayekuja kukushawishi shawishi bwana, sikia, rudi rudi, njoo njoo bwana huku bwana, tuendelee, uendeleze kazi bwana, kazi zetu, hamna kitu kama hicho. Akawa ananijibu. Alinijibu nini? Tuendelee sasa, niambie, turudi nyuma kidogo, nirudishe nyuma kidogo tulipokuwa tumeishia katika kipindi kilichopita.
Mpaka sasa hivi sema nilipokuwa shuleni kulikuwa kuna sauti ambazo nilikuwa nazisikia, ambazo huyo yani alikuwa ni mtu mmoja wawili. Hao watu walikuwa wanakujaga kwangu nikiwa ninalia au nikiwa kuna shule mtu amenikwaza kwa lolote, nilikuwa naweza nikapata hasira kubwa, alafu hiyo hasira nikishapata muda mwingine mpaka nalia. Kwa ile hasira ninavyoipata, wao wanatumia huyo mtu kuja kwangu kunibembeleza kwamba umeona umekasirika, lakini ungekuwepo kwetu sisi huyu dakika moja tu tungekuwa shamfanyia kitu kibaya na angekuwa ameshaondoka, yani tungekuwa tushamchukua kwa sababu amekukasirisha, kwa sababu sisi hatupendi tukuone unakasirika. Au muda mwingine nikiwa tu nimekaa tu mnakuta mama hajanipa hela, wananiambia tu amna wewe, yani wewe usijali, ungekuwa kwetu sisi sasa hivi, au jaribu mwenyewe kujirudisha kwa kitu kimoja tu ili urudi kwetu tuweze kukusaidia, kwa sababu angalia sasa hivi mama kakusaliti, hajakutumia hela, lakini ungekuwa kwetu sisi tungetumia mtu yoyote angekuja kwako yeye angekupa hela, yani ungekuwa unapata hela kiurahisi kuliko hata kila siku nenda pale unampigia mama simu akutumie hela, au wanatumia muda mwingine sasa tu nikakaa peke yangu, wanakuja wananishauri vitu tu kwamba kwa sasa hivi ulivyokuwepo umeingia kwa Mungu, hebu angalia maisha ambayo unaishi, unaishi kwa kubanwa, hauna hata ile raha ya kusikiliza miziki mingine, hauna hata ile raha ya kukaa hata uburudike hata kidogo, yani haipo ile, unakaa tu kila siku kiunyonge, unashika Biblia as if kwamba yuko ni kitabu chako ambacho utaingia nacho ukiwa umekufa. Lakini ungekuwepo kwetu sisi tuna vitu vingi sana tungeweza kukupa ambavyo hata mwenyewe ungefurahi. Lakini huwa kwangu mimi wanakujaga kupitia sauti. Hata shuleni nilipokuwa nikilala, kuna baadhi ya rafiki yangu alikuwa ameweza kunisikia nilikuwa nimelala, alafu walikuja hao tena wawili walikuwa wanaongea na mimi huku nimelala, lakini mimi sijielewi kama naongea na watu. Nilivyoamka asubuhi akaniambia, Love, kuna watu leo ulikuwa unaongea nao usiku. Nikamwambia sijaongea nao watu, sijaongea na mtu wote. Akaniambia mbona kuna watu walikuja ukawa unaongea nao kupitia sijui kilugha gani, lakini ulikuwa unaongea nao. Yaani wanakujaga kwangu wanaongea na mimi kilugha ambacho mwenyewe nikiwa mimi mwenyewe kinafsi nakielewa, lakini nikija ufahamu wangu ukirudi sikumbuki hata nilikuwa naongea kitu gani.
Naam kabisa. Hapa kuna swali ambalo lilikuwa likifuata sasa, naona kama hapa limeshaanza kujibiwa jibiwa Naam. Asante kwa maelezo hayo mazuri. Tumesikia bwana, wale hawachagi kushawishi. Hata mimi nilikuwa najua tu lazima watakuja, sababu shetani ni baba wa uongo na tunalijua hilo, na mipango yake yote ni uongo, na akikwambia jambo lote jua ni uongo. Shetani anaga ukweli hata siku moja, na ukiwa kwa shetani hauwezi kuwa mkweli hata siku moja. Katika hilo nalijua tu. Na katika hili swali basi, miongoni mwa maswali ambayo nikajua tu lazima atakuwa mepesi sana kwa anko wangu hapa. Na swali sasa jingine ambalo pia limeanza kujibiwa, lakini tuliendeleze hapo hapo. Je, mawasiliano ya huko ni nini, au kwenye lugha inayotumika kubwa huko kabisa ni kabila gani, labda ni lugha gani huko kuzimu? Maana kila sehemu ina makabila yao. Kwa Yesu bwana ni kunena kwa lugha tu. Umeona? Na kila jamaa wenyewe wana lugha yao labda, na ndio hiyo hebu jitahidi basi kusema kama ndio hivyo, au kuna lugha nyingine labda, au mkiwepo kule ili bwana mnashirikiana, maana mnakutana watu mataifa mbalimbali, si ndio? Mnatumia lugha gani ili muweze kuelewana? Hebu tusaidie katika hili.
Kuna kitu ambacho watu bado hawakijui katika maisha yao, hata wakiendaga kanisani. Unajua kuna ile ndio kunena kilugha ambayo watu wananena kilugha kupitia Roho Mtakatifu, lakini kuna muda ambao Roho hata Mtakatifu Sio yeye amefika, lakini unajikuta mwenyewe unaongea lugha ambayo ni ngeni kwako. Kumbuka kwamba ni kama kule kuzimu kuna anga ambayo wanaituma, yani kuna mibaraka ambayo wanaituma kwenye anga ambayo hiyo ina ni anga ya 4 na anga ya 5, ambao wao wanashirika katika nini hiyo lugha, yani tuseme kunena kwa lugha, ambapo wao wanatumia baadhi ya maneno na lugha yao kufanya watu kunena. Kuna watu wengine wanaweza kanena kwa lugha juu, wanaweza kusema kwamba hapa Roho Mtakatifu kashuka, hapa kweli leo nimenena. Lakini laiti wangejua kwamba wanavonena kumbe ni wanamkaribisha wale, kuna wale mapepo ambao wanawakaribisha kwao, wanaweza wakachukua uzazi au wanaweza wakachukua biashara kupitia hiyo kunena kwao kwa lugha. Kwa kuna kumbuka kwamba hata Yesu kwa sababu shetani ameona kwamba Mungu ana Yesu, ana roho yake tatu. Na shetani akaamua kuweka vitu vyake kama Mungu alivyokuwa ameviweka. Mungu alivyokuwa na falme zake, na yeye shetani ameweka falme zake. Kwa hata Mungu pale alipokuwa ameweka roho wake watakatifu wa kwenda kutembea kwa watu na kunena kwa lugha, na yeye shetani naye ametafuta wa kwake kufanya watu wanene kwa lugha, ambayo lugha anaweza akafanya chochote kupitia mtu ili kuondoa kitu ambacho kizuri kwa huyo mtu ambaye amekiona. Kiuko kuzimu kwa ile lugha yao, kama nilivyosema, nilikuwa nikilala muda mwingine au hata nikikaa naongea ile lugha, nakumbuka ndio ya kuzimu, lakini sikumbuki ni lugha gani, kwa sababu tunapokutana pale sio Kiswahili, sio Kiingereza. Labda sijajua kwa kuzimu kwengine, lakini kwa pale sijajua ni sio kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza, ni kuna lugha ambayo maalum inatumika pale ambapo tukikutana wote, ambao wote tunatumia hiyo lugha moja, ambapo tukiwepo pale kuna baadhi ya watu wakuu wale wanaanza wao wenyewe kututambulisha kupitia hiyo lugha, afu sisi wenyewe ndio tunafuata, tunaanza kuongea au kutoa hoja au kufanya chochote au kutangazana, yani kutangaza kitu chochote kupitia hiyo lugha. Lakini ni kwamba watu walipokuwa wajui ni kwamba ile kunena kwa lugha pia inakubidi wewe mwenyewe kama ni roho ashuke atoke na ile lugha ambayo lugha mama ya kwako, lakini sio unaiga lugha. Leo tu umesikia huku sijui shika baba sijui nini huko, leo tena huku nao unakuja unaona unasema hivyo, unasema kwamba leo ndo Mtakatifu kanishukia. Wao hujui ni roho gani alimpitia yule mtu akawa ananena vile, na wewe ukaanza kuiga vile vile, ukaanza kuongea kwamba mimi mwenyewe sasa hivi nanena kwa lugha, lakini sio kwamba ni kweli. Huwezi jua kwamba yule ni roho gani au ni kibaraka gani kilipitia kwake mpaka akaanza kunena ile lugha. Ndio maana nasema kwamba si vema kuiga lugha ambazo wewe mwenyewe huzijui. Subiri kwa mpaka roho mwenyewe ashuke kwako aanze kunena lugha ambayo ni sahihi.
Aha, umeona sasa hapo kuna watu wanapenda sana kuiga. Usige ndugu yangu, msubiri Roho mwenyewe akushukie. Usinene basi kwa kutafuta umaarufu. Bwana ajue kwamba huyu kweli ana Roho Mtakatifu. Ukinena nena kweli kutoka ndani ya moyo, Roho Mtakatifu akushukia, nena tu kwa utukufu wa Mungu ndugu yangu. Lakini sasa usimwone Uncle Sam ananena kwa lugha naye ukatamani tu, jamani natamani na mimi ninene kwa lugha, ukaanza sasa. Haya, tusiende sana hapo, hilo linabaki kwa we mwenyewe mtu kujitafakari na kujua ni roho gani basi ambaye unaongea naye. Haya, kuna swali hapa jingine, kuna kuzimu moja au kuna kuzimu ziko wewe unazozifahamu? Naamini hebu tuelezee, maana hata sehemu hii tunaijua bwana. Yerusalemu iko moja, umeona, na kuna Tanzania iko moja, Morogoro iko moja. Na kuzimu huko je, kuzimu ziko nyingi au labda kuna kuzimu afu kuna mitaa au kuna kuzimu? Hebu tuelezee basi, maana kuna hapo katika maelezo yako hapo nyuma ulisema we kuzimu uliokuwa kuna lugha ambayo alikuwa anaizungumza na yenyewe basi hujapata neema ya kuijua ni lugha gani tu. Sema labda huko kuzimu kuingia bwana lugha nyingine, kuna kuzimu ngapi?
Kuna kuzimu nyingi na mi siwezi kuzijua zote kwa sababu katika mi nilikuwa nafuatiliaga kipindi kile, sio sasa hivi, nilikuwa nafuatiliaga katika milki ambazo tulikuwa tunafahamiana. Kuna kuzimu nyingi sana. Kuna baadhi ya kuzimu ambao wanakaa baharini, nani, ziwa India, nani tuseme kwa bahari ya Hindi, na pia kuna wengine walikuwa wanakaa bahari ya Atlantic, wengine wanakaa bahari ya Pacific, ambao Pacific ise wale ni wale ni wakubwa kuliko wote, ambao kila kitu kipo chini ya mamlaka yao. Yaani wanachokisema basi Atlantic watafanya ambacho kule Pacific imesemekana, na huku Hindi, nani bahari ya Hindi watasikiliza ambacho wameambiwa kule kutoka Atlantic na Pacific. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna bahari, yani kuna kuzimu imekaa sehemu nyingi. Kuna nyingine zimekaa ziwa Victoria, nyingine imekaa ziwa Tanganyika, yani umegawanya katika sehemu nyingi ambapo ni milki za shetani ambazo zimekaa, ambazo kuna wale ambao wanakaa majini, kuna wengine wanaokaa kwenye anga, kuna wengine wamekaa kwenye ardhi, na hapa tulipo hapa duniani wamekaa na wameweka kisehemu yao ambao kuu wanafanya hiyo mikutano yao na wanafanya hiyo nani ushirikiano wao, kamati yao ya kuzimu ambao wameiweka. Kwa katika kuzimu zipo sehemu nyingi sana, sio kwamba ipo sehemu moja, zipo sehemu nyingi sana.
Kuzimu ziko sehemu nyingi sana. Nikuulize tu swali la nyongeza hapa. We Diana unamjua? Diana unamjua? Diana.
Diana namjua kama malkia ambaye ametawala anga, ambaye yeye kazi yake ni kuzuia maombi ya watu yasipenye, yasichukuliwe na malaika wa Mungu, yasipelekwe kwa Mungu ila ajibu. Na kazi yake yeye pia ni kuangamiza wale malaika ambao wanatoka kwa Mungu. Kama ni wewe uliomba, mfano kama nilivyosema, kama wewe ukiomba mtoto, kwa Mungu anajibu kupitia malaika. Labda malaika alikuwa ameshika kama kibasket ambacho ameweka mtoto humo ndani, ambacho katika hiyo kikapu ameweka mtoto, akifika pale atamwangalia malaika, kama wewe ulimfunika kwa damu ya Yesu, kama kwamba Mungu uniletee hiyo jibu langu na nalifunika kwa damu ya Yesu, ni kwamba malaika anayeleta hiyo jibu lako. Kama haujamfunika, atampokonya yule malaika yule mtoto na atamtumbukiza yule malaika gerezani, alafu atamchukua yule mtoto atampa mtu ambaye kikwao kule kwenye milki zao ameomba mtoto alafu hajapata, alafu ameomba mtoto kupitia wao kule kuzimu. Kwa hiyo yeye ndo atamchukua mtoto ataenda kumpa. Yaani yeye kazi yake ni kuangamiza ambao vitu ambavyo majibu au zawadi ambazo zinatoka kwa Mungu kupitia kwa binadamu. Yeye anaangamiza wale malaika na anazuia maombi ya watu wasipite, na anatumia wale mibaraka ambao anaweka waseme wanene kupitia lugha ambao wanasema lugha ya nini kunena, lakini sio lugha kweli ambayo ni Roho Mtakatifu ananena.
Haya bwana, umeisikia kazi ya Diana. Na mimi ningependa pia kusikia kazi ya mtu mwingine anaitwa Maimuna. Hebu jaribu kumuelezea huyu mtu Maimuna. Maana leo kuna kazi kidogo hapa. Hebu tupe Maimuna, alafu kuna mtu mwingine tena nakwambia utupe habari zake.
Maimuna kwa mimi nilivyokuwepo kipindi kile kule kuzimu, alikuwa ni kama, kwa sababu alikuwa kwenye bahari ya Hindi, tulikuwa tunaenda kutembelea, alikuwa kama ni mamangu. Kwa kule kuzimu kwa bahari ya Hindi alipokuwepo Maimuna mkuu, yeye katika bahari ya Hindi, yeye alikuwa ni kazi yake kwanza anatawala majini, alafu yeye ana ile kazi ya kwamba kuleta majini mahaba, alafu pia yeye pia kazi yake ni kukamata pia nyota za watu na nafsi za watu kuziweka kwake yeye katika miliki yake ya kuzimu. Na pia kazi yake pia ilikuwa ni pia kuangamiza maisha ya watu kiujumla, ni kuangamiza yani matarajio ya mtu katika maisha yake. Kama ni msichana ambaye alikuwa na matarajio ya kwamba mimi nitaishi baadaye nitakuja kuolewa, nitakuja kuishi vizuri na familia yangu, basi atatumia au pepo lake ambao ni jini mahaba kuangamiza maisha ya mtu. Na pia yeye pia anatumia yule jini mauti, yani maiti, ambaye yeye ni kazi yake makata, yani kazi yake pia ni kuangamiza maisha ya watu, kuua biashara, kuua maisha biashara ya mtu, kazi yake, yani nyota yake, mafanikio yake na pia maisha yake, yani anayaua kupitia kiulimwengu wa kiroho. Lakini huku kiulimwengu wa mwili anakuwa vizuri, lakini maisha yake yanakuwa kwa shida. Lakini kiulimwengu wa roho hajajua kwamba kila kitu kimeshaharibika kupitia ulimwengu wa roho. Kwa huku maisha yake yanakuwa ya shida shida sana, lakini hawezi kujua kwamba nini kinafanyika, lakini ni malaika, ni huyo Maimuna mkuu ambaye anafanya hizo kazi zote. Hata hizi sijui kuzamisha meli, kuzamisha vitu ambavyo vipo kule majini, usafiri wa majini, yeye hizo ndio kazi zake. Akishaona kwamba leo mimi chakula sijapata au mibaraka yangu leo naiacha ipumzike, nimeshaona kwamba kuna meli hapa inakuja ambayo yenyewe ina watu wengi, anaenda anatumia tu kidole chake au chochote kile au pete yake, anaangusha meli, anachukua wale watu, wanatuma vibaraka wake, anaenda kuchukua miili ya watu au anaenda kunyonya zile damu. Ndio hatimaye unakuta mtu mwingine wanaanza kutangaza kwamba kuna baadhi ya miili haionekani, ni yeye mwenyewe vyote anavyovifanya.
Haya bwana, nimemuuliza hapa Nimemuuliza hapa makusudi kabisa. Huyu ni mtoto mdogo na anasoma, yuko shule na yuko boarding bila shaka, na ndio ilivyo, na shule iko mbali tu, na asikilizi redio. Katika siku anazokuwa shule asikilizi redio kabisa. Na umeona jinsi gani kamuelezea Diana, kamuelezea Maimuna, na hapa anataka nielezee mtu mwingine anaitwa Sharifu Mkuu, na yeye nataka nielezee. Naamini hawa watu wote umekuwa ukiwasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasri Kapela akiwa akiwazungumzia. Hebu sikiliza sasa na mtu ambaye amefanya nao kazi anawazungumziaje.